Kifuatacho Mahaasin TV, mtazamo huru.
ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
Ndoto tuliyonayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu, ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu. Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma. Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma.
Kusoma wajitahidi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Mahaasin TV, ni matumaini yangu buheri wa afya popote pale ulipo, na karibu katika kipindi hiki cha Mtazamo Huru. Mimi jina langu ni Zuberi Mgaya ambaye nitakuwa nahodha kuongoza kipindi hiki mwanzo hadi mwisho. Tunapatikana kupitia channel namba 455 katika kisimbuzi cha Azam, lakini pia kupitia app ile ya Azam Max tutatupata hupo. Tunapatikana moja kwa moja pia kwenye app yetu ya Mahaasin TV Live tunapatikana hapa studio. Nitakuwa na wajumbe wangu kuhakikisha kabisa kwamba tunadadavua mada ambayo tutakuwa nayo mezani katika siku hii ya leo. Karibu sana.
Ndoto tuliyonayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu, ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu. Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma. Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma.
Kusoma wajitahidi.
Naam, ni kushukuru na nikupongeze mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kusalia nami hapa katika kipindi hiki cha Mtazamo Huru siku hii ya leo. Kama nilivyokujuza hapo awali, mimi jina langu ni Zuberi Mgaya, lakini siko peke yangu hapa studio, nipo na wajumbe wangu hapa ambaye yupo Bwana Batazari Mashaka ambaye ni mwandishi wa habari nguli, ni mjumbe nipo naye hapa, lakini pia nipo naye Edison Mkonge, yeye ni mtaalamu wa masuala ya kijamii. Nipo naye pia Jamali Magesa ambaye ni mwanasheria, nipo nao hapa katika kipindi hiki cha Mtazamo Huru siku hii ya leo kwenye mada yetu ambayo inasema kwa nini viongozi wa dini, wanasheria na waandishi wa habari wamekuwa sehemu ya migogoro? Kwa nini wanasheria, waandishi wa habari na viongozi wa dini wamekuwa sehemu ya migogoro? Hiyo ndiyo mada yetu ambayo tutakuwa nayo mezani katika siku hii ya leo. Wajumbe, bila shaka mpo sawa sawa?
Tupo sawa.
Na mada mmeipata kwa utuo zaidi Sawa, lakini kabla ya kuendelea nilipata kutembea huko mtaani nikapata kuzungumza na mtaalamu wa sayansi ya jamii Bitulo Kazeri ambaye amezungumza kwa utuzi.
kabisa.
Tupate kumtazama kidogo, halafu tutarejea sasa kuzungumza kwa kina zaidi hapa studio katika kipindi chetu hiki cha Mtazamo Huru.
Ukiangalia makundi yote matatu, waandishi wa habari, viongozi wa dini na wanasheria, kwa ujumla wao wanakaa kwenye kundi la watu ambao wana ushawishi kwenye jamii, na jamii inawaamini hivyo kwamba wana ushawishi. Na ni bahati mbaya sana kwamba watu wakishakuamini kwamba una ushawishi, sasa usipokuwa mwangalifu unaweza kuishia ama kuwapotosha ama kuwaelekeza wanajamii. Sasa bahati mbaya hizi taaluma tatu, waandishi, viongozi wa dini na wanasheria, wamekwenda mahala ambako sasa badala ya kuwashawishi jamii kwenda kwenye maeneo sahihi, wamewapeleka wanajamii kwenye maeneo ambayo wao wanayaona kama ni sahihi, lakini kimsingi sio Sio sahihi kwa sababu yanaishia kuleta vurugu. Sasa na kwa hiyo kwa kujibu swali letu ni kwa nini, ni Waingereza wana neno wametake advantage ya kutojua kwetu. Sasa badala yake wametuelekeza wananchi vibaya. Sisi kule kwetu Ukerewe nakotoka, kama mnabishana na likiletwa gazeti au ubishi unakufa. Na gazeti limeandikwa na nani? Na mwandishi ambaye anaweza akawa kabisa hana uhakika na alichoandika, lakini kwa vile ni mwandishi watu watasema sasa wewe unabishana na mwandishi, kumbe mwandishi mwenyewe anafanya nini? Anapotosha. Tukienda kwa viongozi wa dini hao ndo kabisa, ukienda Moshi kule anasema wewe huwezi kubishana na mpaka mafuta, yaani kapakwa mafuta, kwa hiyo chochote anachokisema watu wanafanya nini? Wanakiamini hata bila kufanya nini? Bila kuhoji. Ukienda kwa wanasheria hao ndo kabisa wao wanaamini kwamba wanaweza kila kitu, wanaweza kubishana. Na kwa sababu gani? Nchi hii ni nchi ya utawala wa nini? Wa sheria. Sasa kwa vile wao ndio wanaweza wanaweza kuelekeza vitu, lakini kuna wakati wanaelekeza watu vibaya, na matokeo yake tumekuwa na jamii ambayo inakinzana na sheria, desturi na kanuni zinazoendesha jamii. Sisi tumeanza nchi hii na vyuo vikuu kwa taaluma ya sheria. Yaani kitu cha kwanza kilichofundishwa kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam kilipoanza mwaka 61 baada ya uhuru, watu wa kwanza kusajiliwa pale ni wanasheria, lakini ambao hawajatusaidia wametuingiza kwenye migogoro mikubwa sana mpaka leo, migogoro ambayo inakinzana na mila na desturi zetu. Imefikia mahali sasa kumtukana mtu kwao ni jambo la kawaida, na wanasema huyo mtu anatumia uhuru wake wa kufanya nini, wa kujieleza na kutoa maoni. Yaani kwao matusi yamekuwa nini? Matusi yamekuwa maoni. Kwa hiyo kwa kuangalia wewe nani yao unaona kabisa kwamba wamekuwa badala ya kuwa washawishi kwa jambo zuri, wamekuwa washawishi kwa mambo mabaya. Mimi kwa uelewa wangu mdogo, kwa mfano kwenye uandishi tuna zile W5 na H1, sio? Lakini kuna moja ambayo ni ya muhimu sana, kwamba lazima uchunge hilo neno unaloliandika au kulitangaza litakuwa na athari gani. Lazima ufanye kitu kinaitwa impact management. Sisi zamani tulipokuwa wadogo, mtu akitumwa kwenda kutoa taarifa za kifo hawezi kwenda kuzisema akiwakuta watu wanakula, kwa hiyo ananyamaza kwanza, lakini katumwa kwenda kupeleka nini? Sasa waandishi, kwa sababu tu umepewa kibali cha kuandika na wewe kazi yako ni kuandika, huwezi kujifanyia tu bila kufata kanuni za jamii. Sisi kwenye taaluma yetu ya sayansi ya jamii tunaamini dunia imetengenezwa na, yani jamii yote imetengenezwa na taasisi kuu tano. Imetengenezwa na familia na hiyo ina jukumu lake kuzaa watoto na kuhatarisha kuwa sehemu ya jamii. Hiyo kama Tanzania tumeifanya vizuri tu. Tulianza tukiwa tumepata uhuru tukiwa milioni 6, leo tuko milioni 70. Kwa hiyo familia zetu zimefanya nini? Zimejitahidi, zimezaa watoto na kuwatayarisha kuja kwenye jamii. Taasisi ya elimu imetupa maarifa kuhusu mazingira yetu. Nina mashaka na mazingira yetu kwa sababu leo tuna Mkerewe ambaye hajui kuogelea wala hajui kuvua samaki na anasema ana elimu. Sawa, leo tuna Masai anaogopa kugusa ng'ombe, lakini yeye ni Masai na amezaliwa Umasaini. Sawa? Kwa hiyo tumetengeneza kizazi cha ajabu, elimu yetu imeza. Lakini taasisi ya dini kazi yake ni kuleta ucha Mungu na kuleta hofu ya Mungu. Sasa mimi, alafu kuna taasisi ya uchumi ambayo lengo lake ni kuipa jamii mahitaji yake yote inayoyahitaji. Na mwisho tuna taasisi ya utawala ambayo ni kuhakikisha kwamba Kuna amani na utaratibu kwenye jamii, na mtu yote anayevunja hizo taratibu anachukuliwa nini? Anachukuliwa hatua. Sasa tukiona haya maovu yote yaliyoko duniani hapa leo na kwenye jamii yetu hii ya taifa linaloitwa Tanzania, wa kulaumiwa ni viongozi wa dini, kwa sababu wameshindwa kuleta hofu ya nini? Ya Mungu na maadili katika nini? Katika jamii, kwa sababu hilo ndio jukumu lao katika zile taasisi tano. Kwa hiyo watunze heshima zao, kwamba tunawaamini, wasitumie hicho kigezo cha sisi kuwaamini kutupotosha. Cha kwanza ambacho tunatakiwa kuamini ni kimoja tu, kwamba Mungu hajawahi kuumba mwandishi, wala Mungu hakuumba kiongozi wa dini, Mungu hakuumba mwanasheria. Mungu aliumba binadamu na kasoro zake na matatizo yake. Kwa kila binadamu awe mwangalifu. Ni kufuata ule msemo wa Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, akili za kuambiwa changanya na za kwako.
Naam, tumerejea sasa mtazamaji wa Mahaasin TV, tupo hapa studio kwenye kipindi chetu hiki cha Mtazamo Huru kwenye mada yetu ambayo inasema kwa nini viongozi wa dini, wanasheria na waandishi wa habari wamekuwa sehemu ya migogoro. Na bila shaka umemtazama vyema hapo mtaalamu wa masuala ya sayansi ya jamii Bituro Kazeri, umemtazama vyema, na bila shaka wajumbe wangu mmemtazama vizuri pia na mmemsikiliza kile ambacho alikuwa akizungumza hapa mtaalamu wa sayansi ya jamii Kwa umakini mkubwa.
kwa umakini mkubwa. Yes.
Sawa sawa. Sasa tuangazie, nitaanzia kwako Bwana Edson Mkonge, mtaalamu ama mchambuzi wa masuala ya kijamii. Je, ni kweli kwamba makundi haya ambayo wanasheria, viongozi wa dini na waandishi wa habari wanahusishwa kwenye migogoro, wanachochea migogoro, au makundi haya pia yanatumiwa kutoka kwa maslahi ya watu binafsi?
Asante sana Bwana Mgaya. Naweza nikazungumza kwamba nchi yetu ni nani secular, ni nchi ambayo haitegemei upande wa dini, yaani kwamba serikali yetu haina dini, lakini watu wake wana dini. Tutaanza kwanza na upande hapo wa dini kidogo. Yuko mwanafalsafa mmoja kutoka Ugiriki anaitwa Herodotus. Mwanafalsafa huyu aliwahi kuzungumza kwamba ametembea sehemu nyingi ulimwenguni, hakuwahi kuona sehemu ambapo hakuona mahekalu au watu wakiacha kuabudu, akiwa na maana ya kwamba dini ni moja ya asili ya mwanadamu. Kwa hivyo nikirudi katika msingi wa swali hilo ya kwamba ni kwa namna gani viongozi wa dini, wanasheria na waandishi wa habari wanachochea migogoro katika jamii, naweza nikasema ya kwamba hiyo inategemeana na muktadha wa wale viongozi wa dini kulingana na itikadi zao ambazo wao wanazitafsiri katika jamii. Lakini kiuhalisia kabisa hakuna dini yoyote ile katika ulimwengu huu ambayo inafundisha ya kwamba kiongozi asimame madhabahuni ama asimame katika altare afundishe vitu ambavyo ni tofauti na maadili ama tofauti na vile ambavyo dini inavyotaka. Lakini pia nikirudi kwa upande wa wanasheria ama nikirudi kwa upande wa waandishi wa habari, naweza, mimi si mtaaluma wa taaluma hizo, lakini naweza nikasema ya kwamba hata hawa watu wana misingi yao, wana maadili yao katika taaluma zao wanapokuwa wakipitia huko chuoni ama wanapokuwa wakipitia katika mafundisho yao. Sidhani kama chochote kile cha waandishi wa habari ama chochote kile kinachotoa taaluma ya sheria kinachofundisha ya kwamba mwanasheria ama mtaalamu wa sheria ama mwandishi wa habari aje katika jamii na kuchochea migogoro. Sidhani kama kuna chuo hicho katika jamii yetu ya hapa Tanzania ama ulimwenguni mahali popote pale.
Sawa sawa. Ndio, mwanasheria Magesa.
Asante sana. Kwa mtazamo wangu kwenye nyongeza ya jibu la ndugu yetu hapa, ni kweli kwamba tuna viongozi wa dini katika nchi yetu, tuna wanasheria, tuna wanahabari ambao tunasema kwa namna moja au nyingine wameikamata jamii. Viongozi wa dini kazi yao wao ni kuiongoza jamii kwenye imani na maadili. Yaani maana yake kama tunahitaji jamii nyoke sana, iwe vizuri sana, maana yake tunahitaji imani iliyo bora na maadili, na hakuna imani yenye kufundisha ubaya. Lakini ukija kwa wanasheria, sisi tuna wajibu mmoja wa kuhakikisha tu kwamba watu wanaifahamu sheria na kuifuata, lakini na haki pia inatendeka, ambao kwa ujumla ni sheria. Ukija kwa wanahabari, wao wana wajibu wa kufikisha kile ambacho umma haujakipata kwa wakati. Sasa changamoto inakuja kwamba kwa nini wanakuwa wanaonekana kama ni wachochezi. Ni yale sasa kutumia nguvu ile walioipewa na jamii kufikisha maslahi yao binafsi. Unakuta kiongozi wa dini anasimama kwenye madhabahu au anasimama kwenye mimbari msikitini, anakwenda kufikisha matamanio yake binafsi na sio Kile ambacho weledi unamtaka kukifikisha. Au mwanasheria naye amepewa kitu ambacho anatakiwa kukisimamia kwa mujibu wa sheria, maana kusimamia haki, lakini kwa matamanio yake binafsi anakwenda tofauti na vile ambavyo anatarajiwa. Au mwandishi wa habari anaiona habari lakini anakwenda tofauti na vile inavyotakiwa. Yaani anakupa habari ya mti lakini anazungumzia matunda aliyooza. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni kwamba jamii ya sasa tumechukulia haya makundi matatu kama ni machochezi, lakini tunaamini kwamba wapo walio wema.
Sawa sawa, shukrani sana mwanasheria Mr. Magesa, umechambua vyema. Sasa nirudi kwako mwandishi wa habari nguli mkongwe kweli kweli, Batazari Mashaka.
No.
Ni kwa namna gani sasa waandishi wa habari wamekuwa sehemu ya migogoro hii ya kijamii?
Asante sana mwendesha mada. Binafsi mimi nianze kwa kusema waandishi wa habari wanaweza wakawa sehemu ya tatizo kwa maana tu ya kuchukua habari mbaya wakaiona ndo habari nzuri. Kimsingi mara nyingi vyombo vya habari vinavyotanguliza habari mbaya ni kwa sababu vinataka kuvuta hisia za watu, kupata watazamaji, kupata wasikilizaji, pengine na wasomaji. Na hiyo inaweza ikaa sana sana inalenga kupata matangazo kibiashara na kuingiza mapato. Hii inaweza kuifanya tasnia ya habari ikaonekana kuwa ni sehemu ya tatizo pale inaposisitiza migogoro au inapoibua migogoro, hofu na kuacha kuleta zile habari zenye kuleta suluhisho la amani na maendeleo. Yaani wanakwenda kwenye negative kuliko positive. Sasa kwa nafasi hiyo, waandishi wa habari wenye mtizamo chanya wao wanalenga kuwa na uwezo hasa wa kuona picha kubwa na kutoa taarifa zenye kujenga jamii ambayo inaweza ikawa na nafasi nzuri kabisa ya kuwa na umuhimu wa kujenga tuseme taswira njema katika taifa na kuepukana na migogoro ya aina yoyote ile ambayo inaweza ikaparaganyisha jamii na kusababisha ikapotoka na kuangamia.
Sawa sawa. Umezungumza pia hapo, umegusia kuna kitu kimoja anaita sensationalism, kwa maana kwamba kutafuta zile taarifa ambazo za kuvutia. Sawa, tuweke nukta hapo, lakini nitarejea tena kwako hapo, kuna kitu ambacho nataka walau ukizungumzie zaidi. Sasa nirudi kwako mtaalamu wa masuala ya kijamii Edson Mkonge. Uhusiano wa mamlaka, ushawishi na maadili kwa makundi haya, kwa maana kwamba namaanisha hapo wanasheria, waandishi wa habari pamoja na viongozi wa dini. Unachangiaje kuwa sehemu ya mgogoro?
Asante sana Bwana Mgawe. Swali lako limekaa vizuri sana na sidhani ya kwamba uhusiano wa mamlaka uliopo katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania labda unaweza ukasababisha kuwepo ama kuchangia kwa hii migogoro kwa viongozi wa dini ama waandishi wa habari na wanasheria, kwa sababu moja na ya kwanza, mamlaka ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka utaratibu, nchi yetu na utaratibu ya kwamba kuna vyombo vimeanzishwa, hizi bodi za wanasheria. Kuna hivi sasa tunaona pia upo mkakati wa kuanzisha chombo kitakachokuwa kinawamonita waandishi wa habari, lakini vile vile tunaona ya kwamba kwa upande wa viongozi wa dini uko utaratibu ambao mamlaka imeuweka kwamba hauwezi ukawa mtumishi wa Mungu pasipokuwa umepita kwenye elimu fulani, kama dini fulani wanafundisha theolojia labda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona ya kwamba mamlaka yetu nchini Tanzania ipo vizuri sana, ipo smart sana, kwamba imeweka mfumo ambao kila kiongozi wa dini inabidi asimame katika sehemu yake, ama kila mwandishi wa habari inabidi asimame katika sehemu yake, katika eneo lake husika. Na ndio maana kama narejea, kama nilivyosema ya kwamba watumishi wa Mungu katika nchi ya Tanzania inajulikana ya kwamba unapaswa, unapokuwa unaanzisha taasisi yako ya dini, unapaswa uanzishe katiba yako na uende kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani. Huo ni utaratibu ambao mamlaka imeuweka kwamba kwenye mikusanyiko ya watu zaidi ya 12 wanapofanya ibada ama wanapokuwa na vikao vyao ni lazima watambulike kisheria ama kiserikali. Kwa hiyo mamlaka imeweka utaratibu ambao ni mzuri kabisa, utaratibu ambao ni smart kabisa. Na nadhani ya kwamba baadhi ya watu kwa maslahi yao binafsi, wakiwemo viongozi wa dini ambao labda wana milengo mibaya na baadhi ya wanasheria ambao labda yamkini wanakiuka maadili yao, Wanakwenda tofauti na ule utaratibu ambao mamlaka imeuweka.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa, shukrani sana mtaalamu wa mchambuzi wa masuala ya kijamii, umezungumza vyema. Sasa nirudi kwako Mr. Magesa, mwanasheria. Ni kwa nini baadhi ya migogoro
ambayo itoka kwenye government note namba 118. Ukisoma sehemu ya pili ya sheria hii, sehemu ya pili inazungumzia integrity, maana yake maadili ya huyu mwanasheria au wakili. Ukisoma kwenye kipengele cha integrity, maadili, unazungumzia maadili unaposimama katika chombo ambacho labda katika mahakama au vyombo vya kisheria, unazungumzia maadili ya kumlinda na kumtetea mteja wako, unazungumzia maadili ya kuiheshimu jamii, unazungumzia maadili ya kuwaheshimu wanasheria wengine, lakini kuna maadili ambayo namtaka huyu mwanasheria kuheshimu professionals zingine, sambamba na kulinda na kuhakikisha kwamba nani zake, yani professional yake inalinda usalama wa nchi.
Sawa sawa.
Sasa tunapokuja kwamba kwa nini migogoro hii inapokuja kwenye vyombo vya kisheria inaonekana kushika kasi sana yani inaonekana kuja kuwa ni chochezi. Mgogoro kwamba ulikuwa unaonekana ni mdogo, lakini ukija kwenye chombo cha kisheria unaonekana ni mpana zaidi, sababu pale vinaingia vyombo vingine. Sisi kwenye sheria tunaamini kila mtu ni msafi, hajahukumiwa kwa kitu chochote mpaka pale sheria itakapomhukumu kwamba huyu ni mhalifu. Jamii ya leo tulionayo, mfano tunaweza tukamwona mtu kapigwa ngumi au mtu kamuua mtu. Kwenye jicho letu sisi au jicho la jamii, huyu ni mhalifu moja kwa moja. Tena unakuta jamii, kaua kabisa huyu, na jamii nyingine inaweza kuchukua hatua mkononi ya kwenda kumpiga. Lakini tukija kwenye jicho la sheria tunaanza kupeleleza, huyu kwa nini kampiga huyu mtu, kwa nini huyu kamuua? Sasa tukianza kuchokonoa, unakuta kulikuwa kuna ulazimishaji, kuna shinikizo, nenda kaue yule, usipoua tutaua mama yako. Sasa yale yanayokwenda kuibuliwa yale ndiyo yanaonekana kwamba ni uchochezi wa migogoro kukua badala ya mgogoro kufanya nini? Kuisha. Kwa hiyo mtu anaweza akatenda, lakini mwingine pia anaweza akatenda uhalifu. Wakati anatenda, mfano mtu anaweza akagombana, lakini wakati anatenda lile kosa, sheria ilikuwa yani, huenda ana ugonjwa wa kuchanganyikiwa, akili inatoka, au ana ugonjwa wa marohani. Sasa jamii inaweza ikamtafsiri katika makosa, lakini tunapokuja kwenye mlengo wa sheria tunataka tujue huyu mtu paka anakwenda kufanya hili tukio ilikuwaje. Sasa tunapokwenda huko na mtu anasema hatutaki, jamii haitaki kuamini kwamba huyu mtu anafaa kuchunguzwa, uchunguzi unatakiwa ufanyike. Na wakati mwingine vyombo vinaweza vikafanya uchunguzi mpaka kuja kufika mwisho, unakuja kukuta yule mtu alikuwa, yani unamkuta hana hiyo hatia ambayo imewekwa pale, au wengine unasikia amefanya kosa la kuua bila kukusudia. Sasa watu wakimuona kwenye mtaa ndio hivyo wanasema wanasheria hamna kitu, mtu ameua kabisa, tumemuona. Sisi kwenye sheria tunaamini mwanasheria kazi yake ni kuisaidia mahakama kutenda haki. Kwa hiyo vile tunavyokwenda kumguide mtu, unakuta mtu labda amefanya kosa. Nitatoa mfano wa kesi ya juzi hapa ambayo ilishika hisia sana za Watanzania. Kuna vijana walifanya kosa la kubaka, kambaka binti mmoja. Hiyo kesi ilikuwa maarufu sana, nadhani mwaka jana kama sio mwaka huu.
Mwaka jana.
Mwaka jana eh?
Ndio.
Wale vijana walikuwa wakambaka yule mtu, yule binti. Baada ya kumbaka, hisia ya jamii ikawa ni kubwa, kwa sababu nje ya kumbaka walimdhalilisha utu wake, ikasambaa zile clip ya kile kilichokuwa kinaendelea. Sasa akatokea wakili mmoja miongoni mwa wakili akaenda kuwatetea kwenye jicho la kijamii. Sasa huyu anaendaje kutetea wale wahalifu na tumeona kwamba hawa ni wahalifu? Tukija kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 13 ibara ndogo ya 6, tunaamini kila mtu hana hatia mpaka pale sheria itakapomuingiza katika hatia, na kila mtu ana haki ya kujieleza. Hii tunaita natural justice. Tusimhukumu mtu kabla hatujapata nafasi ya yeye kufanya nini, kujieleza. Kwa hiyo wakati jamii imeona lile tukio, Huenda labda kwa kuna mtu amewashikia bunduki, msipofanya hichi kitu tutalipua. Wale watu wakafanya lile tukio. Kwa hiyo kwa upande wangu au kwa upande wetu sisi wanasheria, tunakuja kuonekana kwamba tunakuza matatizo pale mkono wa sheria unapoanza kufanya wajibu wake, ikiwemo kutafuta vidhibitisho na kutafuta ukweli wa matukio na sio kile kilichokuwa kinaonekana.
Shukrani sana. Tuweke nukta hapo. Mwanasheria Mr. Magesa, umezungumza vyema hapo na umetoa ufafanuzi. Ni matumaini yangu pengine mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale alipo amepata kuelewa zaidi. Umezungumza kwa utuo, hususan kifungu cha 13 ibara ya 6. Umezungumza vizuri. Yes, umezungumza vyema hapo. Sasa nirudi kwako mwandishi wa habari mkongwe Batazari Mashaka. Ulizungumza hapo awali kwamba kusema waandishi wa habari wamekuwa wakiandika taarifa ambazo ni za kuvutia, si ndio? Kwa maana kwamba kutengeneza pengine hata njia ya matangazo, kwa sababu wakiona watu wengi zile habari zinaruka sana pale, kwa hiyo anapeleka hata tangazo lake pale. Lakini turudi sasa tutazame, kuna kitu kimoja nafikiri waandishi wa habari wanafundishwa sana wanapokuwa vyuoni huko kwamba public interest, sawa, kwa maana kujali maslahi mapana ya umma. Yes, hii ilipoje kwa waandishi wa habari?
Asante sana. Katika hili changamoto ipo katika ukiukwaji wa maadili. Ukiukwaji wa maadili ndo unasababisha watu kutengeneza habari ambazo ni mbaya zikapewa nafasi kubwa za uzito wa juu kuliko habari nzuri. Sasa maadili yanasema ni kanuni zinazoongoza mwenendo wa mwandishi wa habari, mfano ukweli, uwazi, kutoingia kwenye faragha za watu bila sababu, uwiano wa haki na kuepuka upendeleo wa rushwa. Lakini eneo jingine linakuja kugusa kwenye uzalendo. Ukiwa na uzalendo na taifa lako, huwezi ukaandika habari ambayo ni mbaya. Tunasema uzalendo haumaanishi kuficha ukweli, bali uzalendo unaweka maslahi mbele ya taifa bila kupotosha ule ukweli, kuhakikisha kwamba jamii haipotoshwi na jambo lolote ambalo linaweza ikaingiza taifa katika changamoto zingine za migogoro au uvunjifu wa amani na vitu vingine kama hivyo. Lengo kubwa ni kulinda amani. Sasa mshikamano na taswira bila kuacha kuwajibisha viongozi wale au watawala. Sasa katika kuhakikisha uandishi au udhoofishi maslahi ya umma kwa kusambaza taharuki au taarifa za kupotosha zisizo sahihi, ndio tunarudi tena pale pale kwenye maadili, unaunganisha na uzalendo.
Sawa sawa, ndio.
Kwa kuongezea hapo, kwa upande wangu pia naona ongezeko la uhuru wa mitandao ya kijamii umekuwa ni uchochezi sana kuvunja maadili yetu. Mfano kwa waandishi wa habari leo, unakuta mtu kweli kasomea taaluma ni mwandishi wa habari, lakini wakati gani, wakati ni mwandishi wa habari ila anajinasibu ni mwanaharakati. Sasa wakati yuko anatengeneza ile habari, yani mwandishi wa tunafahamu kama ni mwandishi wa habari, anatupa habari, lakini analeta maoni binafsi katika habari anazotupatia. Yani ule mtazamo wake ndio anataka iwe habari kwa jamii nzima. Kwa hiyo kama ni mtu amesimama katika uanaharakati, si ndio? Maana yake akija kutupa sisi mtazamo wake akaifanya ndio habari, ni vyepesi kwenda kupotoka kwenye maadili na kupandikiza kitu ambacho hakipo. Lakini kitu cha pili ni kukosekana ule mfumo ambao mwandishi wa habari hapa anafahamu kwamba habari yoyote lazima ihaririwe. Maana ya kuhariri kuna faida kubwa sana. Unaweza ukatoa kitu cha sekunde 10 lakini kikawa kimeliangamiza taifa. Sekunde 10 tu inatosha kuliangamiza taifa. Sasa tunakosa mhariri, tunakosa mkaguzi wa ile habari unayoileta kupitia hii mitandao ya kijamii. Yaani mtu akija, tumeona juzi tu hapa wakati tuko kwenye taharuki, taifa zima kwenye taharuki, tunawaona wale wale waandishi wa habari ambao unamfahamu kabisa na taaluma ya habari. Tena ni mwanahabari mzuri tu, lakini unaona anapiga picha. Sasa anapiga picha, lakini kile anachokiandika pale ni mtazamo wake ambacho yeye anamaanisha kwamba ndio habari aliyoichukua. Kwa hiyo uwepo wa mitandao ya kijamii na hawa bloggers, mtu anatengeneza habari yake na kile anachokitaka. Tena bahati mbaya zaidi ndio kama yale matangazo ambayo tulikuwa tunayaona.
Mtu anakupa habari ya mji fulani, lakini uki scroll kuvuta kidogo unakuta kuna tangazo lake binafsi. Sasa unaona amekosa maadili, jambo la kwanza, lakini amekosa uzalendo kama alivyosema brother hapa.
Ndio.
Lakini cha tatu ameingiza maslahi binafsi. Cha nne, kwenye kitu serious cha kijamii ameweka biashara yake. Sasa tukipata mfumo wa nidhamu ulio bora wa taarifa yoyote kwamba inaweza ikarushwa, lazima ihaririwe kwa mfumo wowote, taifa letu litakuwa salama na maadili yatalindwa.
Sawa sawa, ndio.
Kwa kuongezea hapo mtaalamu, ni kwamba mimi nadhani hii pia inasababishwa na kwamba tunaishi katika karne ambayo taarifa ni msingi mkubwa sana wa uchumi.
ndio,
Yaani tunaishi katika zama ambazo uchumi wa kidijitali ndio unao control ulimwengu, ndio unaoendesha ulimwengu. Hivyo basi sasa hivi kila mtu anasimama kama mwandishi wa habari. Yaani taaluma ya uandishi wa habari maana yake imeingiliwa. Imeingiliwa kivipi? Kuna waandishi wa habari ambao wamepita vyuoni kusomea, lakini kila mtu sasa hivi pia anasimama kama mwandishi wa habari kulingana na uhuru uliopo wa mitandao ya kijamii ama uwepo wa internet. Na hii pia inasababishwa na kwamba kila mtu sasa hivi anatamani sana kujiingizia kipato kwa kutumia internet. Kwa hiyo yuko tayari atafute taarifa ambazo sio sahihi, ama yuko tayari kutengeneza maudhui ama content ambazo ni za uongo aweke mtandaoni kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba anajinufaisha.
Sawa, lakini Mkonge, mchambuzi wa masuala ya kijamii, kwenye swala la uandishi wa habari, kwa maana tayari kumeshaanzishwa hii bodi ya ithibati.
Yes. Yes.
Kwa maana kwamba ili mtu utambulike ni mwandishi wa habari lazima awe na ile unasema press card, lazima awe nayo, kwa maana kwamba waidhinishe wao tayari ni mwandishi wa habari.
Yes.
Sasa labda pengine tulitazame kwa namna nyingine hili ambalo tunazungumza vijana wanafanya labda pengine hawajali maslahi ya taifa, public interest.
Ndio.
Tulitazame labda kwa namna nyingine.
Ndio. Nitarudi pale pale na kwamba shinikizo kubwa ni utafutaji wa pesa ama utafutaji wa umaarufu, kwa sababu dunia imehamia mtandaoni. Yaani tunaishi katika zama ambazo kila kitu kimehamia mtandaoni, na msingi wa uchumi wa ulimwengu huu ama wa karne hii ni uchumi wa kidijitali. Kwa mtu yuko tayari atumie mbinu zozote zile, atengeneze maudhui ya udanganyifu, atengeneze taarifa zisizo sahihi au za uchochezi, ili kusudi tu kwa lengo la kujipatia umaarufu ama kujitengenezea kipato. Ingawa serikali yetu pia inalitambua hilo, na ndio maana imetujali, imeanzisha taasisi inaitwa TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kwa lengo la kuregulate ama kupunguza taarifa zisizo sahihi na taarifa ambazo zinaweza kuleta taharuki katika jamii. Wakati huo huo tunaona ya kwamba pia Wizara ya Mawasiliano imeunda tume ama idara inayoitwa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, ambapo mtu ana uwezo wa kushtaki endapo faragha yake imeingiliwa, kwamba unakuta picha zako za utupu zimewekwa mtandaoni pasipo idhini yako, unakuta video zako za faragha zimewekwa mtandaoni pasipo idhini yako, ama watu wanaingilia taarifa zako kwa kukuhaki, kwa kuingilia mifumo yako ya mitandao yako ya kijamii, wanapata taarifa zako binafsi alafu wanaziweka mtandaoni. Sasa wewe ukishatambua hilo, una uwezo wa kuripoti kwenye Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi.
Sawa sawa. Yes. Shukrani sana kwa ndio.
Ya, nilikuwa na nyongeza kidogo kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna kupewa kipaumbele kwa habari mbaya kunachangia sana kuharibu taswira ya nchi na ya jamii.
Ndio.
Sasa kuna kitu waandishi wenzangu hasa wa mitandao ya kijamii, nishukuru kwamba bodi ya ithibati inaweza ikaja ikatusaidia ikapunguza hili ombwe la kuwa na habari ambazo hazina uwiano, kwa sababu katika uandishi wa habari kuna kitu kinaitwa news balancing, uwiano wa habari.
Ndio.
Sasa kama unaipeleka habari ilivyo mbichi, haijaiva, maana yake unakwenda kuilisha jamii sumu. Sasa tunataka tutoke huko, tuwe na uandishi ule wa suluhisho. Lazima unapotengeneza habari utoe habari bila kuegemea upande mmoja. Huyo ni mwandishi makini ambaye amesimama katika maadili ya taaluma ya uandishi wa habari, lakini pia kuwasikiliza wahusika wa pande zote mbili au tatu, kama ni malalamiko, kama ni tuhuma au namna gani. Vyote hivyo lazima uviweke kwenye uwiano, usikilize upande huu, usikilize upande huu, uchuje na kuwapa watu nafasi sawa ya kujibu ama kujieleza, na kuepuka kuandika habari za jazba au upendeleo.
Sawa, nisalie tena hapo hapo kwako. Wakati unazungumza hapo nikarejelea wakati anazungumza mtaalamu wa sayansi ya jamii Bwana Bituro Kazeri. Wakati anazungumza pale alisema kwenye uandishi wa habari hapa kuna zile W ambazo ni tano na H, sawa? 5 W's plus H.
Plus H, yes.
sawa, Lakini akasema zile ndio zinaandikwa, lakini ni muhimu sana kuzingatia, kwa maana kwamba unaziandika kwa muktadha upi. Inawezekana pengine story inaweza ikawa ina manufaa kwako, Lakini kabisa unaona kwamba nikitoa kwa jamii italeta matatizo makubwa. Ehe, sasa hili tunalitazama vipi kwa waandishi wa habari? Tunataka pengine inawezekana hata mtu anaithibati ndio ameidhinishwa, lakini ajue apate kufahamu kwamba nikifanya hiki ndio, yani kuna ule uzalendo kwanza kabla ya kuitoa hii habari nifikirie ndio zile 5 W's zinatimia ndio, lakini sasa kwa jamii itakuwa na impact gani?
Ya, niliweke hivi katika mtizamo huu. Ametoka kuzungumza mwanasheria hapa kwamba kunakosekana wahariri. Wapo wahariri, lakini wapo wachache ambao wanakengeuka. Habari yoyote ambayo haijazingatia misingi hii ya 5W plus H, kwa mhariri aliye makini hawezi kuiruhusu ikaenda katika jamii. Kwa hiyo ndo ombwe ambalo bado tunaliona sana sana, ukiondoa kwenye vyombo vingine vikubwa kama magazeti, television na nini, shida bado iko kwenye hivi vyombo vidogo. Sasa mitandao ya kijamii bado inasukumwa na mihemko, na kama tulivyosema huku mwanzo, narudi kule kule, wanatafuta kujenga, kupata watazamaji na wasomaji au wasikilizaji, pengine matangazo na kuingiza mapato. Sasa kwa ufupi sana niseme vyombo vya habari vinaweza kuwa sehemu ya tatizo endapo tu vitatoa kipaumbele kwa mambo mabaya. Lakini pia waandishi wenye mitizamo chanya wanaweza kuleta nafasi nzuri sana ya uandishi unaojenga jamii badala ya kubomoa jamii. Lakini pia uzalendo kwa mwandishi wa habari ni kulinda nchi bila kuficha ukweli. Sasa watu wengi na baadhi ya waandishi wenzangu wameweka uzalendo pembeni, wanaangalia zaidi ya maslahi binafsi. Lakini tena nijielekeze kwenye maadili, kanuni za uandishi wa habari zinatutaka kuwa wakweli na kutenda haki kwa watazamaji, wasomaji na wasikilizaji, hata watuhumiwa ambao tunagedha, tunatafuta, tunapata habari kutoka kwao. Na la mwisho, uwiano wa kutoa habari kwa uwiano ni jambo jema ambalo ni usawa pamoja na muktadha.
Shukran sana mwanahabari Batazari Mashaka, shukran sana kwa uchambuzi huo uliotukuka, na niwashukuru pia kwa umoja wenu Bwana Edson Mkonge, mtaalamu wa masuala ya kijamii, pamoja na Mr. Magesa mwanasheria. Mmezungumza vyema, na mpaka kufikia hapa, mtazamaji wa Mahaasin TV, tumehitimisha ngwe ya kwanza ya kipindi hiki cha Mtazamo Huru katika siku hii ya leo kwenye mada yetu ambayo inasema kwa nini viongozi wa dini, wanasheria pamoja na waandishi wa habari wamekuwa sehemu ya migogoro katika jamii. Tumedadavua hivyo na hivi sasa tunapata wasaa wa kwenda kupoza koo kwa sekunde chache, na tukirejea tutaendelea sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Mtazamo Huru. Nikusihi tu mtazamaji, endelea kusalia papo hapo katika runinga yako ili kuweza kupata mengi na mengi yatazungumzwa hapa na wajumbe wangu.
Ndoto tuliyonayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu.
Ndoto tuliyonayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu, ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu. Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma. Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma.
Kusoma wajitahidi.
Naam, nisiwe mchoyo wa fadhila kukupongeza wewe ambaye umeamua kusalia nami hapa katika kipindi hiki cha Mtazamo Huru siku hii ya leo. Tumerejea tena katika ngwe ya pili ambapo ngwe ya kwanza tumehitimisha pale ambapo alikuwa akizungumza Batazari Mashaka ambaye ni mwandishi wa habari mkongwe. Alizungumza vyema pale na nikakuona Bwana Edson Mkonge ulikuwa na pengine cha kujazia jazia hapa.
Nilitaka nipigilie msumari kidogo Bwana Mgaya.
Ndio.
Ni kwamba kwenye hii issue ya ili hizi huu uchochezi huu tunaoona ambao mara nyingi sana unafanya na hivi vyombo vya habari.
Ndio.
Mimi naona ya kwamba pia serikali yetu ingejitahidi sana kutengeneza taasisi ya kutoa Uzalendo, kufundisha uzalendo na maadili kwa hawa journalisti wadogo, waandishi wa habari wadogo, lakini pia kwa vijana wadogo wakiwa wangali bado wako shule ya msingi. Yaani lingeanzishwa somo la uzalendo. Kwa vijana wakiwa bado wako shule ya msingi waanze kujifunza uzalendo, kwa sababu tunaona mataifa makubwa ya magharibi, wenzetu wale si kwamba hawana mapungufu. Wana mapungufu mengi sana. Kuna maskini pia kule, kuna matabaka mbalimbali, maskini, matajiri, walionacho, wasiokuwa nacho, kuna ombaomba kule, lakini hatujawahi kuona katika vyombo vyao vya habari wanavipublish mitandaoni vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba wale wanathamini sana maslahi ya mataifa yao kwanza.
Ndio.
Yaani wameweka utaifa mbele kuliko kitu chochote kile. Na hii sasa inatakiwa ije pia katika nchi za Kiafrika kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka vyuoni, kwamba somo la uzalendo lifundishwe, watu wajue ninapofanya hivi ndio ninaharibu, ninamchafulia kiongozi fulani, ninawachafulia kundi fulani la watu, lakini wakati huo huo dunia sasa hivi ni kijiji. Kumbe kuna mataifa jirani ama kuna mataifa mengine huko ya magharibi ama wale wazungu wanatizama zile picha ama zile video. Maanake ni kwamba unawanufaisha, na ukiwanufaisha kupitia zile video, maanake ni kwamba ndipo kejeli zinapozidi, mtaanza kuitwa haya ni mataifa maskini ya kupindukia, ni mataifa ulimwengu wa tatu. Tunaona ya kwamba inafikia kipindi mpaka wao sasa kwa kupitia hizi picha wanazichukua wanaweka kwenye international airport za kwao. Kwa wale raia wao wawekezaji wanapokuwa wakitaka kuja katika haya mataifa yanayoendelea kama haya mataifa yetu yanayoitwa mataifa ya ulimwengu wa tatu kama ikiwemo nchi ya Tanzania, tunaona ya kwamba baadhi ya wawekezaji wanashindwa kuja katika haya mataifa wakiamini kwamba ukienda kule utakutana na malaria kali, utakutana na wadudu wabaya, utakutana na nyoka hatari, utakutana na umaskini wa kupindukia. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya zile picha ama video wanazozipata katika mitandao ya kijamii na ambazo basi wale wahusika wa yale mataifa makubwa wenye ushawishi mkubwa wanazichukua zile video wanaziweka katika international airport za kwao, ya kwamba wale raia wao wawavunje moyo wasije katika haya mataifa kuwekeza.
Sawa sawa.
Yeah.
Shukrani sana mtaalamu wa masuala ya kijamii, umezungumza vyema hapo na ukagusia kuhusiana na mataifa ambayo yanaitwa ulimwengu wa tatu, eh?
Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Sahihi.
Sawa. Sasa nirudi kwako mwanasheria Mr. Magesa. Kuna neno la kizungu ambalo linaitwa indoctrination, kwa maana kupandikiza. Sawa sawa. Wanasheria wamekuwa wakizitumia sheria. Tunasema mimi binafsi pengine naweza nikasema nikatumia kauli tatu kwamba vibaya, wanatumia vibaya. Kwa maana kwamba imekuwa siku hizi hata kwenye ukosoaji watu wengi wamekuwa wakirifaa, wanakuambia pengine kwenye katiba pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu article ile ya 18 inasema freedom of expression, kwa maana kwamba kuna uhuru wa kuzungumza. Siku hizi watu wamekuwa wakikosoa kwa matusi, yani mtu anaona kutukana afu anakuambia ni uhuru wa kuzungumza. Hili lipoje wewe kama mwanasheria?
Na ni kweli kwamba katika kwanza tufahamu kwamba hivi vyombo ambavyo tunazungumza, vyombo vya nani, viongozi wa dini, hizi taasisi za kidini, waandishi wa habari na vyombo vya habari, vyombo vya sheria, vyote vipo kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Yaani hakuna ambacho tutakiona kinakuja kama kimejipandikiza tu peke yake. Kina mifumo yake, kina utaratibu wake, namna kinavyofanya kazi na kina maadili yake. Changamoto inakuja ni kwamba pamoja na kwamba tuna mfumo wa maadili, hapa nilikuwa nazungumzia nani, sheria za mawakili ambazo ziliwekwa tangu mwaka 2018. Nitakupa mfano. Tulikuwa tunazungumzia uadilifu, nikataja mpaka na kipengele pale kwenye integrity. Mwaka 2019 nitarifaa kesi moja ambapo wakili mmoja ambaye alikuwa ni mwenyekiti wakati huo tulikuwa tunatumia mfumo wa mwenyekiti, alikuwa ni mwenyekiti wa TLS, chama cha wanasheria Tanganyika, Bi Fatuma Karume, kwa sababu hii ni kesi iko wazi, tunaweza tukaitolea mfano ulio wazi. Bi Fatuma Karume aliweka submission ambapo Ado Shaibu alikwenda kumshtaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya uteuzi wa AG, mwanasheria mkuu wa serikali, ambaye hajakidhi vigezo vya kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Na aliyekuwa ameteuliwa wakati huo alikuwa ni Profesa Adelardus Kilangi. Kwa hiyo Ado Shaibu akaenda kupeleka jambo lile mahakamani na wakili wake akiwa ni Fatuma Karume. Sasa kwenye ile submission ya Fatuma Karume aliandika maneno mengine ambayo yalikuwa yenye ukakasi, yenye kukiuka maadili ya uwakili na wanasheria. Chini ya Jaji Feleshi, jaji kiongozi, alimfuta wakili wake, alimsimamisha uwakili wake mpaka pale kamiti, advocate committee ipo ambayo inakwenda kujadili mfumo na nidhamu za huyu mtu.
Alisimamishwa na sisi wote ni mashahidi, na wakati anasimamishwa alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha mawakili. Kwa hiyo aliwajibishwa kwa mujibu wa sheria. Nikiri kwamba kumbe wapo watu ambao kwenye hichi chombo ambacho kina sheria, lakini wanapeleka maslahi yao binafsi na utashi binafsi. Malengo ya kufanya ule utashi binafsi ni nini? Ni kuishawishi jamii ambayo inaamini kwamba wao wako sawa kuliko kitu chochote. Lakini jambo la pili ni kuambia wale walioko kule nje kwamba sisi tunafanya kazi zenu, mtuone. Tunakumbuka katika kipindi hicho wakati hatujawekewa mkazo katika sheria ya money laundering, ulikuwa unashangaa kuna mtu tu ukifuatilia kwenye vyombo unashangaa amewekewa milioni 500. For what purpose? Tunazungumzia uzalendo, brother alikuwa anazungumzia nani, mzee alikuwa anazungumzia masuala mazima ya uzalendo. Tunakumbuka hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati amesimama anahutubia taifa kwenye kesi ya Makinikia, akasema tunaibiwa tukiamini kwamba ni mchanga, and if it is mchanga, kwa nini unakwenda chini ya ulinzi? Kwa nini unasafirishwa kwa gharama kubwa? Kwa nini usichenjuliwe katika taifa letu? Walisimama wanasheria wengine katika sehemu hiyo hiyo wakasema Magufuli utakufa. Kukosa uzalendo katika taifa lako na kuamini kwamba kila kitu, na ili uwe smart zaidi ni kukosoa taifa lako, ni kuonyesha kwamba taifa lako linakosea. Kwa hivyo wengi ambao wanasimama, bahati mbaya zaidi wanakwenda kusimama, unashindwa kujua huyu wakati anaongea anaongea kama nani. Wanatafuta public sympathy. Nitatoa mfano wa kesi nyingine juzi tu hapa, wakati kwenye kesi ya kaka yetu Tundu Lissu, kuna kijana mmoja alikamatwa na polisi. Yule ni wakili kabisa, akasoma vizuri, ana muhuri wake, na alikwenda na kodi za kisheria, akavaa vizuri kama anavyohitajika. Lakini wakati anakwenda kwenye chombo cha kisheria aliwaambia wale polisi, nyinyi kwanza hamjasoma, kwa nini mnawazuia watu? Hamna taaluma, siwezi kusumbuliwa na wajinga wajinga. Sasa polisi walipoona vile wakajaribu kutumia nguvu. Tuliona kwenye klipu inatembea. Natoa hii mifano ili tuje tuone huku mbele kwa nini inakuwa hivi. Huyu watu wote wanaamini kwamba huyu ni mwanasheria. Alikuja amevaa vazi la sheria, lakini huyu ni kiongozi wa chama cha siasa. Sasa wakati amevaa nguo ya kisheria katika chombo cha mahakama, wakati anazungumza alikuwa anazungumza kama mwanasiasa. Na kule tumeambiwa kuheshimu professional za watu wengine. Lakini huyu ambaye ni mwanasheria anatakiwa ahakikishe kwamba regulation na haki zinafuatwa. Yeye ndiye amekuwa wa kwanza kuvunja. Sasa unakuja kukuta mtu ni mwanasheria, ni kiongozi wa chama cha siasa, lakini ni mwanaharakati. Ukiona vyombo vya habari na vyenyewe vinaandika, ndio vinaungana. Chombo cha habari kina huyu ni mwanasheria, ni kiongozi wa chama cha siasa, lakini chini wameandika mwanaharakati. Kwa hiyo tukitaka kufikisha ujumbe negative ambao tutatafuta public sympathy, lazima tulete jina la wanaharakati. Ila jamii itasema ni wanasheria. Unaona wanasheria wetu? Tunanielewa?
Ndio.
Lakini akija kwenye swala zima la kusimama kwenye haki, lakini akaona panakandamizwa. Kuna kipindi fulani tulikuwa tunaamini kwamba haki isipotendeka kwako, yani wewe ukionekana una hatia ndio haki haijatendeka. Ila taifa likishindwa kwenye kesi, haki imetendeka. Kwa hiyo kwenye jicho la jamii watu wakawa wanaamini kwamba vitu viko hivyo. Sasa kinachotuchanganya hapa ni wakati gani mwanasheria anazungumza kama mwanasheria, wakati gani huyu mwanasheria anazungumza kama mwanaharakati, wakati gani huyu mwanasheria anazungumza kama kiongozi wa chama cha siasa.
Sawa sawa.
Tukiweza kutofautisha vitu hivi kwa mujibu wa sheria zetu, tukasema nani azungumze kipindi gani akiwa amevaa nini, tunaweza kuondoa hii dhana ambayo umeniuliza hapa kwamba hawa viongozi hawa wanasheria leo ambao wapo hapa wanaonekana ni wachochezi. Je, inatokana na sheria zetu? Si sheria zetu ziko safi?
Ndio.
Na ndio sheria za nchi. Lakini kwa mtazamo huu tumeuliza kwenye wanasiasa, lakini ukiangalia viongozi wa dini wako hivyo hivyo. Kiongozi wa dini unamuona muda wote. Kuna viongozi wa dini ukiangalia kuna vyama fulani, kuna kiongozi wa dini anafatana nao tu wakati wote, mikutano ya kisiasa yupo. Yaani yeye ni chama hicho tu. Lakini kuna wengine ni wale wa eyes on hands off. Yaani yeye yuko anakilinda chama fulani, lakini anakaa huku Pembeni ni tofauti. 2010 kwenye uchaguzi, nitawakumbusha Watanzania waweze kukumbuka, kuna kiongozi fulani aliandika waraka, waraka ukaandikwa, tutamchagua kiongozi mwenzetu wa kiroho kama tulivyoamrishwa na Mungu. Taasisi nyingine, si mimi tunakumbuka, mzee wangu anakumbuka, taasisi nyingine, msikiti na wenyewe wakaandika wakasema, na sisi tutakwenda na yule mwenye imani yetu. Tukaenda kupiga kura kwa mitazamo ya kidini. Sasa unajiuliza swali, wakati hawa wanaandika, mbona huyu ni mtu ambaye tunamheshimu katika maadili? Mbona huyu ni mtu ambaye tunategemea azilinde imani zetu? Kwenye siasa watu wanafanya makosa, watu wanakwenda kufanya wizi, watu wanakwenda kudanganya, wewe unakwenda kusimama pale, unakwenda nani kubagaza imani. Kwa hiyo kukiuka maadili ya kile ambacho wanatakiwa kukifuata ndicho kinachokwenda kutupelekea katika uchochezi na kutofautisha kwamba wakati gani tunavaa utaaluma wetu na wakati gani tunavaa uhusika wetu katika jamii.
Sawa sawa, shukrani sana Mr. Magesa, mwanasheria, umezungumza vyema, umezungumza kwa utuo zaidi, hususan katika upande wa maadili. Sasa nirudi kwako Batazari Mashaka, mwanasheria, mwanahabari mkongwe. Kuna hili swala unasema kuna defamation kwa maana kuchafua, lakini kuna seditious na uchochezi. Waandishi wa habari baadhi yao wamekuwa na hiyo tabia, kwa maana kwamba inawezekana akatoa taarifa ambayo amemchafua mtu sawa, lakini inawezekana akatoa taarifa pia amefanya uchochezi, na ipo pia imeainishwa hata katika vifungu vile vya kwenye sheria ipo imezungumzwa. Sasa taasisi za habari zinatakiwa zifanyeje kuhakikisha kwamba zinazuia migogoro ya namna hiyo kwa waandishi wa habari wao?
Kwanza katika hilo nijielekeze au nirejee tena kule kule kwenye maadili. Kwenye vyumba vya habari huko huko kuanze kusafishwa, kuhakikisha kwamba hakuna waandishi wanakwenda kinyume na maadili ya taaluma yao. Huo usafi uanzie kwenye vyumba vya habari mpaka huku chini kwa waandishi tulioko mtaani. Lakini pia bodi ya ithibati iendelee kutia mkazo. Sina hakika kwamba elimu ya degree tu ndo inaweza ikafanya kazi ya uandishi wa habari. Sina hakika katika hilo, sababu taaluma zote zinaanza na ngazi za chini ndo wanakwenda kwenye ngazi ya juu. Sasa kwa kutuaminisha kwamba wanaanzia hapa katikati ngazi ya diploma kwenda stashahada,
Kwa maana stashahada sasa kwenda shahada.
Stashahada mpaka shahada, Sina hakika kama ndo inaweza ikafanya uandishi wa habari vizuri.
Ndio.
Cha msingi ni kusimamia miiko na taaluma ya uandishi wa habari kuanzia ngazi ya chini mpaka kuja huku juu. Kwanza tukubali, tunatukiri kabisa wazi kwamba degree nyingi hazifanyi kazi. Watu wanaofanya kazi ya uandishi wa habari ni watu wa ngazi waliosoma katika ngazi ya chini kabisa ya kawaida. Nikiwa mimi mwenyewe sina degree, lakini ninaamini, sitaki kujisifu, ninaamini naweza nikafanya vizuri kuliko mtu ambaye amefanya degree. Ili twende kwenye ujenzi mzuri wa taifa ambalo lina habari zenye kulenga maslahi ya umma na kuzingatia uzalendo na maadili, lazima tusimame kwenye maadili, tukizingatia kwamba uandishi wa habari, habari zenyewe zimejikita na zimejijenga katika kufanya utafiti.
Sawa, sawa. Mimi nafikiri hapo kwenye swala pengine la stashahada na shahada, pengine si kwamba tu wamezingatia hivyo, pengine kwa sababu ilikuwa ikitumika kwa maana kwamba ndio maana athari nyingi pengine zilizotokea huko nyuma, watu walikuwa wakichukulia kwamba habari ni kama kipaji, kwa maana mtu akiwa na kipaji basi anaweza kuwa mwanahabari. Sasa ndio maana akaitwa malalamiko kwamba wengine miongoni mwao wanahabari waliolalamika kwamba pengine hata wanasheria basi nao watokee wenye vipaji. Kwa hiyo ndio maana pengine wakapigilia hapo. Ndio
Bwana Mgaa, naweza nikapigilia msumari kidogo hapo.
Ndio.
Kwamba taaluma zote ulimwenguni, 90% ya taaluma zote ulimwenguni mtu ana uwezo wa kujifunza hata pasipokuwa na formal education, ikiwa namaanisha ile elimu ambayo iko kwenye mfumo rasmi. Yaani taaluma zote ulimwenguni unazoziona Mtu yoyote yule hata kama hajafika kidato cha 4 ama kidato cha 6 ana uwezo wa kuzifanya pasipokuwa kwenye mfumo rasmi wa elimu. Isipokuwa tu ni kwamba mfumo rasmi wa elimu ulianzishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali mbalimbali ulimwenguni kwa lengo la kumfundisha mtu kitu kinaitwa ethics, maadili ya taaluma yake. Lakini vile vile swala hili la vyombo vya habari kuchochea ama kuwa shinikizo la migogoro kwenye jamii, hii narudi pale pale, hii inasababishwa na kwamba wanakosa uzalendo, wanakosa tu uzalendo, kama nilivyosema mwanzo kwamba vyombo vya habari vya magharibi hatuwezi tukaona hata siku moja vinaripoti matukio hasi. Hata kama wakiripoti, wanaripoti kwa kiwango kile ambacho wanajua, hata kama wale walaji wa mataifa mengine ama walaji wa ulimwengu watatu wakipata, hayatakuwa na effect kwao. Tunaona mataifa kama Marekani mara nyingi wanatuonyesha tu majengo makubwa, hawa watu wa Hollywood waigizaji wanatuonyesha vitu vizuri. Yaani nchi ya Marekani ama Uingereza na mataifa ya magharibi, wengi wetu watu tunadhani ni kama peponi kwa ule uzuri tunaoona kwenye social media, mitandao ya kijamii, kwenye televisheni na jinsi ambavyo documentary mbalimbali za wazungu wanavyozitengeneza. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha uzalendo wa yale mataifa ya magharibi, yaani walishawajenga hivyo watu wao, si tu waandishi wa habari, hata vijana wa kule. Ndio maana hawawezi wakakuonyesha ombaomba, idadi kubwa ya ombaomba iliyopo Marekani. Wao watakuonyesha tu majengo marefu, watakuonyesha ufahari walionao, watakuonyesha nguvu walizonazo. Kwa hiyo wewe utakuwa unaona mataifa yao yapo kama peponi.
Mimi nadhani sio kwamba tu kwamba wana uzalendo hata wa huko, ila wanadhibitiwa na udhibiti wao ni mkali sana. Hakuna kulegezana kama kinavyotokea huku. Tunamuona Rais Trump anayozungumza juzi, yeye amegombana na CNN. Kwa nini? Bana wameenda tofauti na kauli yake. Yaani yeye mwenyewe kaanza kugombana na vyombo. Kwa hiyo maana yake hatuzungumzii uzalendo, tunazungumzia tu maslahi binafsi. Kwa upande wangu kile ambacho ninachokiona, mfano tarehe 9 hii Disemba mwaka 2025 juzi. Yaani hivi vyombo sasa hivi mitandao ya kijamii tuliona wazazi wanaanza kupiga simu, labda mzazi yuko Dar, mwanae yuko Mwanza. Ama mwanangu nimeona hapa nani Mwanza amefanya fujo. Mpaka inawajibika ikawajibika wakuu wa mikoa watoke kuja kuclarify. Yaani mwandishi wa habari tena ambaye amesomea habari na ana degree nzuri tu, ameposti Mwanza kimenuka, na tuliona mpaka nimeona Mheshimiwa Mtana alitoka hadharani akasema TV, nani habari ambayo inarushwa kwamba Mwanza kimenuka sio ukweli. Hapa ambapo wanasema kimenuka ndio hapa ambapo sisi tulikuwa tumesimama. Hakuna kitu chochote ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Hawa watu elimu ya uzalendo ipo. Tulikuwa tukiimba mchaka mchaka, tunaimba nyimbo. Nyimbo za kuhamasisha uzalendo zipo, hadi wasanii wameimba. Ethics zipo. Changamoto sasa ile njaa ya kutumia maadili yetu ambayo tumeyapata katika shule yetu kuyaweka katika matendo. Sasa tunawaonyesha wakubwa zetu waliotutuma, ile kazi mliotutuma bana, sisi huku tumeifanya. Kwa nini mtu anakupa picha tofauti? Yaani mtu anachukua picha ya South Africa, watu labda palitokea vurugu, anaileta kwenye picha ya tarehe 9. Malengo yake ni nini? Huyu ni mwandishi wa habari. Mtu anakwambia Mwanza kimewaka, Mwanza kimenuka. Kimenukaje? Sisi tunategemea vyombo vya habari iwe ni source vya kuharmonize situation pale ambapo tunakwenda katika vuguvugu. Lakini vyombo vya habari ndo source ya kuchochea migogoro. Nani ambaye alitoka tarehe 9? Hata hao waliokuwa wanachochea wako wapi? Waandamanishaji walikuwa wanaandamanisha tarehe 9, wanarusha kwenye wanaposti. Mbona wao hawakujiposti kwamba wao kimenuka wakiwepo mbele? Kwa nini? Sio ishu kukosa uzalendo. Wanapofanya vile wanalipwa na mabwana. Na malengo kwamba tukigombana leo, tukiangalia nchi ambazo zote zimegonganishwa, juzi tumeona upatanishi kati ya nchi ya Rwanda na ya Kongo. Vyombo vya habari vimeripoti, hivyo havina haja ya kuficha. Wameenda kupatanishwa, lakini wanamaliza kupatanishwa, muda huo watu wanaenda kuuawa, watoto wanakufa, wakina mama wanapoteza uhai, watu wanakemea katika nchi yao. Je, ni kwamba wanakosa uzalendo? Kwa nini huyu aende apatanishe? Unamuona kiongozi mpaka kama wakati unaona kwenye upatanishi, yeye mwenyewe taswira na picha hayupo katika upatanishi ule. Unakuwa unaangalia picha nyingine, tunakuona kuona Sudan wakati wa Omar al-Bashir, wakati anafanya mapinduzi, waliambiwa source ilikuwa ni kupandisha bei tu ya mkate. Leo wanakula mkate hata uliopandishwa bei. Wapo kwenye majangwa wanapelekewa msaada, hata maji hawapati. Mtu ana wiki nzima anapata maji kama chupa hii.
Kwa sababu sosi ni vyombo vya habari. Twende Libya, tuliambiwa Gaddafi hafai. Na waliotoka, Obama juzi alitoka akasema katika vitu ninavyojuta ni kuidhinisha Gaddafi kupigwa. Lakini wakati anatoa hiyo kauli, chombo gani ambacho kilichadadia ile kauli? Chombo gani ambacho kimetoka hadharani kikasema huyu anatakiwa kuwajibisha? ICC ipo kwa ajili ya Afrika peke yake. Kama wametoka hadharani wakakiri kwamba walisababisha machafuko, mbona watu mpaka leo Libya ni mataifa mawili, uongozi mbili huko pale, bado wanaendelea kugombana. Je, ni Gaddafi yule yule? Kwa upande wangu hatuzungumzii uzalendo tu, tunazungumzia ni watu wasiokuwa na utashi na bara letu la Afrika pachafuke, wao wanufaike na fedha.
Shukrani sana.
Namalizia kwa kusema kwamba kuna mwandishi, kuna miongoni mwa watu wale ambao ni waandishi na watu ni wanaharakati, juzi alikuwa anatoa kauli moja, anasema mimi siwezi kutoka, mnaniambia mimi nije niandamane Tanzania, mimi nateseka na nini? Nina nyumba bilioni, nina nyumba ya dola 5, dola milioni 5. Kwa hiyo unatuambia nini sisi ambao tuko huku? Kama sisi ndio tuendelee kuumia? Mbona utuonyeshi watoto wako, mama zako na baba zako wakiwa katika hili? Kwa hiyo kwa upande wangu sio kukosa uzalendo. Turudi katika weledi, tuweke sheria kali na tuzifuate bila kuogopana.
Sawa sawa, tuweke sheria kali na tuzifuatilie bila kuogopana. Ni mwanasheria huyo Mr. Magesa amezungumza hapo kwa utuo zaidi na amezungumza kwa msisitizo kabisa kabisa. Sawa, sasa nirudi kwako Batazari Mashaka, mwanahabari mkongwe. Ni hatua zipi sasa za pamoja sasa kuchukuliwa pengine katika makundi haya matatu, kwa maana kwamba wanasheria, waandishi wa habari pamoja na viongozi wa dini, ili pengine kuweza kuepusha hii migogoro kwa haraka haraka?
Kama alivyotangulia kuzungumza mwanasheria hapo, ili kuweka mambo sawa katika haya makundi matatu, tuwe na sheria zinazobana makundi yote, yawe ya waandishi wa habari, viongozi wa dini na wanasiasa. Tukifanya hivyo, nadhani tunaweza tukapiga hatua moja mbili kwenda mbele.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Bwana Mkonge, Nikupe dakika moja pengine uweze kuzungumza sasa kuhusiana na makundi haya matatu, kwa maana kwamba waandishi wa habari, viongozi wa dini pamoja na wanasheria, kuhakikisha kwamba pengine tunaepuka sasa hii migogoro, pengine baadhi ya watu walikuwa wakidhani pengine inatokana na makundi haya.
Ndio. Asante sana Bwana Mgaya. Binafsi mimi sioni kama kuna mgongano mkubwa sana baina ya mamlaka iliyopo pamoja na hizi taasisi tatu, hii taasisi ya dini, taasisi ya sheria pamoja na taasisi ya uandishi wa habari, kwa sababu tayari mamlaka iliyopo imekwisha weka utaratibu, imekwisha weka sheria ambazo kwamba zinapaswa zifuate, kwamba popote wanapokusanyika watu zaidi ya 12 kwenye upande wa kiimani ama labda ni mikusanyiko tu ya mkutano, wanakutana na mazungumzo yao, inabidi serikali watambue kama wao wanakutana mara kwa mara, wawe na katiba yao, watambuliwe na Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa sababu hilo tayari ni kusanyiko. Kwa tayari serikali imeshatimiza wajibu wake, imeshaweka kanuni hizo. Na kwenye upande wa sheria imewawekea bodi ya wanasheria. Tunaona kwamba kuna taasisi ya mawakili ambao wanaongozwa na rais wao. Hata kwa waandishi wa habari pia serikali yetu sasa iko kwenye jitihada za kutengeneza hiyo isibati kwa ajili ya kuwa monitor. Kwa ajili ya kuwa monitor
hiyo ambayo tayari imeshatengenezwa, kwamba itiliwe mkazo zaidi.
Itiliwe mkazo kwa ajili ya kuwa monitor waandishi wa habari. Kwa hiyo mamlaka iliyopo ni kwamba yenyewe tayari imeshatengeneza mazingira sahihi, isipokuwa tu ni kwamba baadhi ya viongozi wa dini kwa maslahi yao binafsi ndio wanakuwa kinyume na hizi taratibu ambazo mamlaka imeweka, pamoja pia na wanasheria pia kwa maslahi yao binafsi, lakini vile vile hata baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa wakifanya mambo kinyume na utaratibu uliowekwa na mamlaka kwa mlengo wao wa maslahi binafsi.
Sawa sawa, shukrani sana Magesa, kwa walau kwa sekunde chache kwamba kipi pengine kingeweza kufanyika kwa makundi haya matatu, lakini jamii pia inatakiwa kuwapokea vipi hawa kwa maana kwamba waandishi wa habari, wanasheria pamoja na viongozi wa dini.
Nashukuru. Jambo la kwanza, tuweke sheria kali. Ukishakuwa kiongozi wa dini sio kiongozi wa kisiasa. Sababu tunashindwa kutofautisha ni wakati gani unaongea kama mwanasiasa na wakati gani unaongea kama kiongozi wa dini. Pia tuweke sheria kali ya kuwawajibisha watu ambao wanabagaza taaluma zao kwa maslahi yao binafsi, lakini zitekelezwe. Lakini jambo la tatu na la mwisho, tuwe wazalendo kwenye taifa letu.
Sawa sawa.
Ambalo naamini kwamba tukiwa na umoja huo tukashika Kwa umakini zaidi, tunaweza tukasonga mbele na taifa letu tutakuwa na amani.
Sawa, shukrani sana Mr. Magesa, lakini pia mwanasheria, lakini pia shukrani pia kwa umoja wenu Edson Mkonge, mtaalamu wa masuala ya kijamii, lakini pia Jamali Magesa mwanasheria, Magesa ni mwanasheria pamoja naye Batazari Mashaka, yeye ni mwanahabari mkongwe. Mmezungumza vyema. Tulianza kumtazama hapa mtaalamu wa sayansi ya jamii Bituro Kazeri kwa jinsi ambavyo amezungumzia sana katika mada hii ambayo inasema kwa nini viongozi wa dini, wanasheria na waandishi wa habari wamekuwa sehemu ya migogoro. Nanyi mkachambua vyema, mmezungumza kwa utuo zaidi, na ni matumaini yangu pengine popote palipo mtazamaji wa Mahaasin TV amepata kuelewa zaidi kwa undani zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimezungumza. Pengine kama alikuwa anapokea taarifa kwa mtazamo hasi atarudisha sasa kwenda kwa mtazamo chanya, na pengine kama alikuwa anazipokea pia kwa namna nyingine yoyote itakuwa kidogo amerudi sasa kwenye usawa kutokana na hii elimu ambayo tumeitoa. Na hii ndiyo maana halisi ya kipindi hiki cha Mtazamo Huru yenye kauli mbiu ya waza sema sikika, na mmesikika vyema bila shaka. Lakini kwa niaba ya timu nzima ilifanikisha kipindi hiki, mwandaji na msimamizi Aisar Karume, nyuma kamera Hudhaifa Sogora, upande wa picha pamoja na kuchanganya picha pamoja na sauti Hassan Idi pamoja naye Ibrahim Hussein. Mimi jina langu ni Zuberi Mgaya ambaye nilikuwa nahodha kuongoza kipindi hiki mwanzo hadi mwisho. Tumefika tamati, nikutakie tu wakati mwema na utazamaji mwema pia wa vipindi mbalimbali kupitia channel namba 455 katika kisimbuzi cha Azam, lakini pia kupitia Azam Max app pamoja na app yetu ile ya Mahaasin TV Live. Wabillahi tawfik, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu, ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu. Vijana walowema walona heshima.